Kundi la Hezbollah la nchini Lebanon limesema jana Jumatano lilirusha roketi iliyolenga makao makuu ya shirika la kijasusi la Israel Mossad karibu na jiji la Tel Aviv. Tukio hilo linakuja siku moja baada ya kundi hilo kushuhudia msululu wa mashambulizi kutoka Israel na kusababisha vifo vya watu wengi, huku maelfu ya watu wakilazimika kuyakimbia makazi yao ikiwa ni lengo la kuyakimbia mashambulizi ya Israel. Hezbollah ambayo ililaumu Israeli kwa mauaji ya viongozi wa kundi hilo na kulipua vifaa vya mawasiliano vilivyotumiwa na wanachama wake, sasa ni kama sehemu yake ya kulipiza kisasi kwa kuishambulia Israel. Jeshi la Israel lilisema ving'ora vya tahadhari vilisikika katika mji mkuu wa kiuchumi wa Israel, Tel Aviv, huku kombora likinaswa na mifumo ya ulinzi wa anga baada ya kugundulika kwamba lilivuka kutoka Lebanon. Hakukuwa na ripoti za uharibifu au majeruhi, na jeshi lilisema hakuna mabadiliko ya maagizo ya ulinzi wa raia kwa Israel. Ving'ora vya tahadhari pia vilisikika katika maeneo mengine katikati mwa Israel, ikiwa ni pamoja na mji wa Netanya. Jeshi la Israel limesema ndege isiyo na rubani iliyokuwa ikivuka katika ardhi ya Israel kutoka Syria ilinaswa na ndege za kivita kusini mwa bahari ya Galilaya. Harakati za Hezbollah inayoungwa mkono na Iran nchini Lebanon ilirusha mamia ya makombora dhidi ya Israel katika siku za hivi karibuni, huku mzozo wa miezi kadhaa katika mpaka wa kusini mwa Lebanon ukizidi kuwa mbaya. Jeshi la Israel limekuwa likifanya mashambulizi yake makali zaidi ya anga katika vita wiki hii, likiwalenga viongozi wa Hezbollah na kugonga mamia ya shabaha ndani ya Lebanon. Siku ya jana, shambulizi la Israel huko Beirut lilimuua kamanda mkuu wa Hezbollah Ibrahim Kubais, ambaye aliongoza kikosi cha makombora na roketi cha kundi hilo. Yeye ni mmoja wa watu kadhaa muhimu ambao wameuawa tangu mapigano yalipozuka kati ya Israel na Hezbollah inayoungwa mkono na Iran karibu mwaka mmoja uliopita, sambamba na vita vya Gaza. Waziri wa Lebanon Firas Abiad ameiambia runinga ya Al Jazeera na Mubashar TV kwamba mashambulizi ya Israel tangu siku ya Jumatatu asubuhi yamewaua watu 569 wakiwemo watoto 50 na kuwajeruhi watu 1835 nchini Lebanon. Mashambulizi mapya dhidi ya Hezbollah yamezusha hofu kwamba mzozo kati ya Israel na kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas huko Gaza unazidi kuongezeka na unaweza kuyumbisha eneo zima la Mashariki ya Kati. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa leo litakutana ili kujadili mzozo huo. Lebanon iko ukingoni. Watu wa Lebanon, watu wa Israeli na watu wa dunia hawawezi kumudu Lebanon kuwa Gaza nyingine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema. Karibu watu nusu milioni wanakadiriwa kuwa wameyakimbia makazi yao nchini Lebanon, amesema waziri wa mambo ya nje wa Lebanon Abdallah Bou Habib, na kuongeza kuwa waziri mkuu wa Lebanon anatarajia kukutana na maafisa wa Marekani katika muda wa siku mbili zijazo ili kusaka suluhu ya mzozo huo. Mjini Beirut, maelfu ya watu waliokimbia makazi yao kutoka kusini mwa Lebanon sasa wanahifadhiwa katika shule na majengo mengine. Hapo jana mchana, jeshi la Israel la anga lilifanya mashambulizi makubwa katika maeneo yanayolengwa na Hezbollah kusini mwa Lebanon, ikiwa ni pamoja na vituo vya kuhifadhia na kurushia silaha ambazo zinalenga maeneo ya Israel. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema mashambulizi hayo yameidhoofisha Hezbollah na yataendelea. Hezbollah imepata msururu wa mapigo kwa amri na udhibiti wake, wapiganaji wake na njia za kupigana. Haya yote ni mapigo makali, Yoav Gallant aliwaambia wanajeshi wa Israel. Hezbollah mapema leo imethibitisha kuwa kamanda mkuu Ibrahim Kubais ameuawa na mashambulizi ya anga ya Israel siku ya jana kwenye mji mkuu wa Lebanon kama Israel ilivyotangaza mapema. Israel ilisema Kubais aliongoza kikosi cha makombora na roketi cha kundi hilo. Mashambulizi mapya dhidi ya Hezbollah yamezusha hofu kwamba takribani mwaka mmoja wa mzozo kati ya Israel na kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas huko Gaza unaongezeka na huenda ukavuruga Mashariki ya Kati. Uingereza hapo jana imewataka raia wake kuondoka Lebanon na kusema kuwa inawahamisha wanajeshi 700 hadi nchini Cyprus kusaidia raia wake kuhama. Katika Umoja wa Mataifa ambao unafanya mkutano wake mkuu wiki hii, Rais wa Marekani Joe Biden ametoa ombi la utulivu.
Vita kamili haina maslahi kwa mtu yoyote, hata kama hali imeongezeka, suluhu ya kidiplomasia bado inawezekana, amesema Biden. Waziri wa mambo ya nje wa Lebanon Abdallah Bou Habib alikosoa hotuba ya Biden akisema hotuba yake siyo kali na kwamba ni hotuba isiyo na matumaini, na kusema Marekani ndio nchi pekee ambayo inaweza kuleta mabadiliko katika Mashariki ya Kati. Marekani ndiyo ufunguo kwa wokovu wetu, Habib alisema akiwa katika tukio lililoandaliwa na Carnegie Endowment for International Peace jijini New York. Alisema mashambulizi ya Israel ni shinikizo kubwa kwa watu wazima na watoto, na kwamba wamechoka na wamefadhaika kwani hawakuweza kulala, na kuongeza kuwa watoto wanaishi katika hali mbaya. Naye rais wa Iran Masoud Pezeshkian, ambaye nchi yake na Israel ni maadui wakubwa, ameliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba jumuiya ya kimataifa lazima ipate usitishaji wa kudumu wa mapigano huko Gaza na kukomesha kile alichokiita ukatili wa Israel nchini Lebanon kabla ya mzozo huo haujakumba eneo lote la Mashariki ya Kati na dunia. Mpaka sasa kushambuliana kati ya Hezbollah na Israel ni kombora baada ya kombora, shambulia ni kushambulie, makombora yananyesha kama mvua, lakini hakuna juhudi kubwa sana ambazo zimechukuliwa na jumuiya ya kimataifa za kusitisha mzozo huo. Hii ni Msasa Media Kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi zaidi saa 24. Tunasema Msasa kisasa zaidi.